Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika niko na mwenzangu hapa. Leo tumesema sio vibaya tukakuonyesha mazingira ya maeneo ambayo tuliopo. Pembeni yetu kama unavyoona ni bango ambalo limeandikwa Ngara, kwenda Ngara kilomita 28, Ngara ni huku, kwenda Rusumo kilomita 53 ni huku Rusumo na Kobero ni kilomita 7 kwenda Burundi. Aunty Julie, tukianza na hapa Ngara, Rusumo, sehemu gani?
Yaani ukifika Ngara kuna ile njia ambayo unakuwa unatokea, ukifika tu Ngara ni kilomita kadhaa kwenda Rusumo, lakini kuna
Wapi ni mpakani? Kwa sababu unajua hapa tulipo Kabanga ni sio mbali sana na Burundi. Sasa hiyo Rusumo ni mpaka wa Burundi ama wapi?
Kwenda Rwanda. Unaweza ukapitia njia nzuri ya kupita, unapita Rusumo ukiwa unaelekea Rwanda.
Stendi ya magari ambapo magari kutoka labda Kahama yanakuja hapa na magari yanayofanya biashara zake kama daladala hizi Ngara wapi, bodaboda. Ukiachana na fursa hizo, kwa sababu na nchi ambazo zimezunguka ni Rwanda, Burundi na nchi gani?
Burundi na Tanzania.
Na Tanzania. Yaani Tanzania ndo tulipo hapa.
Yaani sisi ndo kitovu. Yaani ukifika kwenda Rusumo unaingia Rwanda. Kwa hiyo naweza nikasema ni sehemu ambayo ukifika unapata direction ya nchi tatu.
Okay, sehemu hizi Sehemu hizi kunakuwa na fursa ya biashara, fursa kwa sababu magari mengi ya watu kutoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, wapi, nchi jirani, Kongo, magari pia yanapita hapa hapa.
Burundi na Rwanda.
Kama gari zingine kama tunaona za daladala za hapa Kabanga, sijui Rulenge wapi, zinaenda. Kwa mtazamaji ambaye anataka kufahamu labda kitu gani ambacho kinapatikana zaidi huku kwa uzoefu wako tangu uanze kuishi huko Aunty Julie?
Kitu kinachopatikana naweza nikasema ni biashara za mipakani, lakini pia ni kile kitovu cha usafiri wa mipakani kwa maana ya magari makubwa ya mizigo. Ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata ma semi trailers makubwa sana ambayo yanasafirisha mizigo tofauti tofauti kwenda nchi jirani ya Burundi na nchi ya Rwanda, kwa sababu huku kuna njia tofauti tofauti. Kama unavyojua Ngara iko mipakani, mpakani wa Rwanda na Burundi. Kwa hiyo unaweza ukapita eneo linaitwa Rulenge bado ukaenda Burundi. Unaweza ukapita eneo linaitwa Kabanga ukaenda Burundi. Unapita Rusumo unaenda Burundi. Hizo zote ni hayo yote ni maeneo ambayo yako ndani ya wilaya ya Ngara. Kwa hiyo ni sehemu ambayo fursa kubwa iliyopo ni biashara za mambo ambayo ni ya nchi tofauti tofauti, au naweza nikasema ni mambo ya mipakani. Kuna biashara, kuna usafirishaji wa bidhaa mbalimbali za kwenda kuzalishwa viwandani sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema ni sehemu ambayo ina vitu vya tofauti kama haya magari makubwa. Hata mijini unaweza kwa muda ambao unayataka kuyaona, lakini hapa kwetu Kabanga iliyoko ile Ngara tunayaona magari haya yapo na yamejaa ambayo yanasafirisha.
Sawa Aunty Julie, hivyo vyote watu vinapatikana hapa Kabanga Ngara, na ni fursa kwa vijana waliopo Kabanga kuwa mwenyewe, lakini kuna matukio ambayo yanakuwa yanaendelea. Unajua kitu ambacho nimefurahi huko kwamba uwezekano wa mtu anaishi Kabanga anaweza akatoka hapa akaenda mpakani Kobero kule akavuka akaenda Burundi. Ina maana anaweza akalewa kule, mfano, yani natoa mfano tu. Anaweza akalewa kule akaja kulala Burundi, au anaweza akashinda nani Burundi akalala Tanzania, au kwa hiyo ina maana mtu hata kwenye kuoa pia mtu anaweza kaoa akawa na wake hata wawili, mmoja Tanzania, mmoja Burundi. Kwa hiyo anaweza kawa leo analala Tanzania, leo Burundi. Yaani naona kama ni fursa, unajua watu ambao hawajawahi kufika nchi za nje huku kama ni rahisi zaidi.
Muweke wazi mtazamaji kwamba mtazamaji wetu, kama nilivyokuambia kwamba hii Kabanga ama wilaya ya Ngara kwa ujumla iko mpakani. Kwa hiyo mtu anaweza, mimi naweza nikaenda kula chakula cha mchana Burundi, halafu nikarudi kunywa maji ya jioni Tanzania. Ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina fursa sana, kuna vivutio vya kitalii tofauti tofauti, hoteli nzuri, vivutio vingi. Yaani ni eneo ambalo kama uko kibiashara kutoboa unatoboa. Na kwa nini usitoboe? Wewe kijana ambaye una nguvu zako na unajua kama unavyojua tafsiri ya eneo la mpakani. Tafsiri ya eneo mpakani ndo kama hivi unavyoona. Hiki ni kibao cha maelekezo, lakini ukikifata kinakupa yaliyo mengi kwa sababu
fursa ni nyingi sana kwa vijana wa huko.
Actually fursa ni nyingi sana, labda mtu atake mwenyewe kufeli.
Unajua kitu ambacho kinanistusha huko, naona magari mengi, naona yani ina maana huku kila mtu ana gari, kila mtu ana maisha mazuri. Unajua yani sijui nisemeje yani, Aunty Julie, una nini cha kuambia labda ambao wanatamani kufika huku kuja kutembea na kuishi kuweka maisha yao?
Ni mazuri, lakini kama unavyojua Moja ya kitu ambacho watu wanajivunia mpakani ni vivutio ikiwemo usafirishaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo usafiri ni kitu cha muhimu kwa sababu mtu anayetaka kwenda Burundi kupeleka bidhaa zake anakuja kupita Kabanga. Mtu anayetaka kwenda nani Rwanda anakuja kupita Ngara ili apite Rusumo apeleke bidhaa zake. Wengine wanasafirisha vitu vyao kutoka hapa kwenda Kahama, kutoka hapa kwenda Dar. Kwa yani kuna mzunguko wa biashara, kuna mzunguko wa usafirishaji, kuna mzunguko wa vitu tofauti tofauti.
Sasa mimi natamani kusikia neno la mwisho la kuambia watazamaji wa Simamia TV ambao wanakufuatilia muda huu. Neno la mwisho.
Neno la mwisho la kuambia ni kwamba sisi ni chombo cha habari na tunapokupa fursa ya kufahamu maeneo kama haya ambayo yanakupa chachu ya maendeleo, unatakiwa kufuatilia wewe kama mwekezaji, wewe kama mjasiriamali mdogo mdogo, ewe mfanyabiashara, fuatilia uweze kuangalia ni namna gani ambavyo utaweza kukuza kipaji chako, utaweza kufanya biashara yoyote ambayo itaweza kukufanya uweze kung'aa ndani ya Tanzania. Kumbuka, mipakani ni maeneo pekee ambapo watu wanapata maisha, watu wanafanikiwa na watu wanafanya mambo ya tofauti na kuonekana wa maana ndani ya nchi yetu.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni Aunty Julie, mimi ni Mwafrika. Lakini kwa kumalizia nikwambie tu wewe ambao unang'ang'ania kuishi majiji yale mjini Dar es Salaam, huna issue za kufanya. Uko wapi? Unajua huku kuna vitu vingi vinapatikana. Kuna kilimo, maparachichi kwa wingi. Ukiona zile parachichi maeneo ya Buguruni sijui Ilala sijui Mburahati, Manzese sijui
Zile wanakula watu pale Mwanza, mnakula ndizi mbivu, maparachichi mnauziwa 500. Mtazamaji, sisi huku parachichi tunauziwa 400.
Unajua huku kuna fursa sana za maisha, afu kuna nafuu pia ya kuishi ya maisha. Kwa hiyo mtazamaji wa fursa huku vitu vingi unaweza kulima, kulima ni unaweza kulima ukatoboa ndio wenye hela kwenye nchi yetu. Tunafahamu asilimia kubwa tegemezi la taifa ni wakulima wetu. Kwa hiyo tukukaribishe Kabanga, yani Ngara, Kagera nchini
Yanatoka katika maeneo ya mpaka huu.
Alafu kuku bei rahisi. Asante sana mtazamaji wetu.
Endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia matangazo yetu katika video na namba iliyopita chini ya video hii. Asante.
Poa poa. Hii Simamia TV.